Nilazimisha sasa, si nishakwambia sitaki.
Samahani, ila naomba unisikilize tafadhali.
Okay, wasemaje?
Naomba japo dakika 2 tu, angalau niweze kuwasilisha kilicho moyoni mwangu.
Ongea basi.
Nashukuru sana kwa fursa hii, ila samahani sana kwa kuingilia ratiba yako. Kiukweli nimetokea kukupenda.
Kunipenda tena? Huoni jinsi nilivyo?
Nalifahamu hilo, ila kwa wewe kuwa mwanafunzi haimaanishi hufai kupendwa. Kwanza samahani, nilitaka kukuuliza iwapo una mtu. Vipi, una mpenzi?
Sina na sihitaji.
Swali langu jibu lake ni hilo la kwanza, ila hilo la pili sijakuuliza bado. Nashukuru sana kwa muda wako.
Kwa heri.
Sabina.
Nini tena?
Naitwa HB.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana.
Usiniambie pia leo unataka kuongea na mimi.
Hapana, ila wewe ndiye unataka kuongea na mimi.
Kivipi?
Unatakiwa kunijibu kwa kile tulichozungumza siku ile.
HB, unanipa mtihani kwa kweli.
Nimekupa mtihani baada ya kugundua kwa wewe ni mwanafunzi, na kawaida ya mwanafunzi lazima apatiwe mtihani. Kwanza mtihani wangu rahisi.
Na kama siujui jibu lake?
Nitakusaidia.
Sawa basi nisaidie, jibu lake ni gani? Sasa hiyo ndio nini?
You love me too.
Una vituko wewe.
Don't you?
I do.
Wow.
Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.
Naitwa Sabina.
Naona faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana. Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.
Habari yako binti?
Salama.
Bila shaka wewe ni mwanafunzi katika shule yetu pale juu.
Ndiyo, kwani kuna nini?
Dunia sasa hivi imebadilika. Maisha yamekuwa magumu sana. Hivyo nakushauri utie bidii sana masomoni, angalau kesho uje kuwa na maisha bora sana mbeleni.
Nikuulize swali?
Ndiyo, uliza.
Hivi wewe umesoma?
Yeah, mimi nimesoma sana.
Mbona una maisha mabovu hata kuniliko mimi?
Na mimi naomba nikuulize swali.
Sawa, uliza.
Hivi unaifahamu asali?
Asali? Ndiyo naifahamu.
Sasa hata asali bila ya ulimi haina ladha yoyote.
Hivi una maana gani?
Kabla hujajua ninachokimaanisha, kwanza naomba ufahamu kitu hiki kimoja.
Kitu gani hicho?
Sabina, huwezi kujua umuhimu wa elimu pasipo na elimu. Hebu nenda shule ukasome.
Nashukuru sana kwa kunikabidhi hisia zako, kwani kwa hali uliyokuwa nayo mara ya kwanza tulipoonana, siamini kwamba wewe ni yule niliyekutana naye mara ya kwanza.
Usijali, ni mambo ya kawaida tu hayo.
Unahitaji zawadi gani angalau kwa kukupongeza?
Kunipongeza kwa kazi gani?
Kazi ngumu ya kumkubalia mtu asiye na mvuto wala muonekano.
Ninachohitaji ni uaminifu na upendo wa dhati tu kutoka kwako. Sihitaji kitu chengine.
Ondoa shaka.
Alafu naomba nikuulize kitu HB. Hivi ni kwa nini vijana wengi ni warahisi sana kuingia katika mapenzi na wanafunzi zaidi ya wasiosoma?
Kwa sababu tunaamini kwamba wasichana wanaosoma ndio wasichana waliobaki pekee. Walioko nyumbani wote ni wazazi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo hata mimi nikimaliza shule utakuwa huna haja tena na mimi. Sasa lengo lenu ni gani kama sio kutuharibia maisha?
Hapana, wewe ndio umenielewa vibaya.
Kwa heri, tutaonana siku nyingine.
Yamenikaa koni, mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana.
Habari yako kijana?
Poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. HB kama sijakosea.
Ndio mimi.
Wewe ni mgeni hapa kijijini kwetu eh?
Ndio. Kuna nini?
Kuna msichana anaitwa Sabina. Sijui unamfahamu?
Ndio, namfahamu.
Vizuri sana. Sasa nataka nikuulize swali moja tu.
Sawa, nakusikiliza.
Hivi ugonjwa utibiwa na nini?
Ugonjwa? Si ni dawa ndizo zinazotibu ugonjwa?
Ala. Sasa hizo dawa haziwi tiba mpaka zitibu au kuponya, na hata sumu haiwi sumu mpaka iue.
Unamaanisha nini?
Mi bwana Mungu kaninyima kipaji cha kufafanua. Langu ni moja tu, kukuambia. Sasa wewe utachagua unielewe au usinielewe.
Huyo mbona kama kuna kitu amekilenga? Atajua mwenyewe.
Stabit boy.
Kwa hiyo kania kiasi hicho?
Ndiyo, yaani hapa nilipo najihisi nimechanganyikiwa vile. Lakini najihisi kama nampenda.
Zimedata Sabina, utawapendaje wote wawili?
Lakini mkaka wote anaonyesha ananipenda kweli, maana kila ninachotaka ananipa.
Haiwezi kuwa sababu. Kumbuka chumba cha mapenzi ni moyo Sabina. Hebu mchague mmoja atakayekuwa maisha.
Na atakayebaki
utamweleza tu ukweli kwamba hisia zako hazipo kwake.
Hapana, kwa kweli siwezi. Najihisi vibaya kumfuata na kumwambia eti simpendi.
Kwa hiyo
acha nicheze nao, atakayeshinda ndio yeye.
Haya bibie.
Hivi huyu kijana unamfahamu?
Ndiyo, kumfahamu namfahamu, japo sijamjua bado.
Anaishi wapi?
Anaishi kwa kina Fatuma pale juu, ukipita nyumba kama mbili tatu hivi ndio ushafika kwao. Kwani ana nini?
Swala la ana nini sijajua bado, ila ungeniuliza anataka nini, japo pia nisinge kujibu mpaka pale nitakapokamilisha uchunguzi wangu juu ya kile anachokitaka.
Mbona wanichanganya tena video? Una maana gani kusema hivi?
Acha kupani kidogo, ondoa shaka.
Samahani dada.
Bila samahani kakangu.
Kuna msichana anaitwa Sabina, sijui unamfahamu?
Ndio namfahamu, ni rafiki yangu. Amefanya nini?
Mimi ni mpenzi wake, anaitwa HB. Na kila muda huu huwa tunakutania hapa, lakini leo nimemsubiria sijamuona.
Sabina mimi ni rafiki yangu, namjua hadi kwao, lakini leo hajaenda shuleni.
Sijui unaweza kwenda kumwambia kwa namsubiria hapa.
Ndiyo, naweza kwenda kumwambia, japo hata nikimwambia hawezi kufika.
Kwa nini?
Kwa sababu anaumwa, alianza kuumwa toka jana jioni.
Sawa basi, nenda kampe pole yangu.
Haya, kwa heri.
Yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji, nimetulizana. Vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana.
Samahani HB, naomba nikuulize swali.
Sawa, uliza.
Hivi una muda gani hapa kijijini?
Kufikia sasa nina miezi kama 3 hapa kijijini. Kuna nini?
Na vipi kuhusu elimu?
Nilisomea mjini mpaka nikamaliza mwaka jana.
Pole, lakini naomba nikuulize swali langu la mwisho.
Sawa, nakusikiliza.
Hivi hapa kijijini kwetu unajishughulisha na nini?
Hapana, sina ajira yoyote. Nipo nipo tu. Kwani vipi?
Nimekuuliza tu walau kukufahamu. Si unajua hapa kijijini wenyeji wako ni sisi?
Ni kweli. Poa basi, acha mimi nijikatae.
Sasa Vido hapa anafanya uchunguzi gani wakati hata dogo mwenyewe hana ajira?
Kwa hiyo alipokuuliza ukamjibu vipi?
Mimi nimemwambia tu kweli kuwa unaumwa.
Ulivyomwambia akasemaje?
Aliniambia tu niende ukampe pole yangu.
Na mbona hujanipa hiyo pole yangu?
Bibi, haya pole kwa ugonjwa.
Alafu natumai hujachafua mazingira.
Unamaanisha nini Sabina?
Natumai hujaniharibia kwa HB.
Haiwezi kutokea hata siku moja. Niamini mpenzi.
Hivi huchoki kunisubiria njiani kila siku?
Hapana, kwa kweli, kama unavyojua mimi ni mtafutaji na siku zote mtafutaji hachoki. Ni wajibu wangu, ondoa shaka.
Sawa basi, kwa kuwa umeamua huna budi kuyaoga.
Alafu kesho si ni Jumamosi? Unaje ukanitembelea kwangu angalau masaa 3 tu nijihisi nami nipo duniani.
Lakini si unajua tupo karibu kufanya mtihani.
Ndiyo, nalifahamu, lakini sijajua unaogopa nini.
Naogopa mimba HB. Kwa nini usinisubirie mpaka nimalize mtihani wangu wa mwisho?
Sasa naweza kuogopa ukimwi, ogopa mimba kweli?
Ukimwi ni kawaida, ila mimba ndio naogopa zaidi.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Never mind. Kesho nije saa ngapi kwako?
Kuanzia saa 4 asubuhi.
Okay, bye basi. Acha niende.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mi, yamenikaa koni, mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi, tunapendezana.
Bwana Vido, leo naomba uniweke wazi.
Kuhusu nini?
Kuhusu HB. Ni uchunguzi gani ulikuwa unafanyia kwake?
Mbona unataka kujipa dhiki na kujipandisha BP tena? Kwanza ni kitu gani kimekusukuma mpaka uniulize swali kama hili?
Kuna siku nilimfuata HB na kumdadisi na nikagundua kuwa hana chochote cha kufanyia uchunguzi.
Ah, hebu tuachane na hayo mambo bwana. Kwanza mimi HB si mchunguzi, isipokuwa kuna kazi naifanya. Siku ikikamilika kazi hiyo nitakuja nikwambie ni kuhusu nini. Ila kwa sasa let's keep that shit aside.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi. Oh,
Asante sana kwa tunu ya leo.
Usijali, ni haki yako.
Sasa baby, kama ulivyosikia hapo ndani, nimepigiwa simu nahitajika mahali. Kwa hiyo leo sitakutoa, utaenda tu mwenyewe.
Sawa basi, haina shida, utanitoa siku nyingine. Wewe ulikoitwa, maana hujui umeitwa nini.
Sawa basi, ila nitakumisi sana usiku wa leo.
Usijali bwana, tuonane siku nyingine.
Oh, sana mi yamenikaa koni, mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana, vinono na faidi, sitokuacha naidi, mi ndo wako waridi,
Huenda ukawa unajiuliza ni kwa nini nakuandama sana, ama mbona nafuatilia maisha yako kiasi hiki. Ila nataka ufahamu kitu kimoja. Katika kila jambo linalokutokea katika maisha yako, basi lina sababu yake.
Naomba uniambie ulichoniitia vipi?
Nataka kujua ni kitu gani kimekusukuma mpaka uanzishe uhusiano wa kimapenzi na Sabina ambaye unajua bado ni mwanafunzi.
Ni hisia. Hisia zangu ndizo zilizonisukuma kwake. Na kwa kuwa alinikubalia, sina budi ya kuwa naye mpaka dakika hii.
Bwana mdogo, ukuona wasichana wengine hapa mtaani ambao ni wazuri?
Vido, hebu naomba uniambie ni kitu gani unahitaji kutoka kwangu?
Najua utaona kama kero, lakini nimekuitia kukuokoa na sio kukuumbua. Kumbuka kuna kesho na leo, na kesho hujengwa na leo.
Kwa hiyo watakaje?
Achana na Sabina, tafuta msichana yoyote hapa kijijini, ila sio Sabina, na usije ukathubutu kufanya naye chochote.
Mbona wanitisha sasa?
Na ikiwa umeshafanya naye, jipange.
Una maana gani?
Unataka kujua ni kwa nini nimekuambia ujipange?
Ndiyo.
Ha. HB, kwa sababu nakuona unapiga mbizi nchi kavu, matokeo yake utaumiza uso wako bure. Na usije ukasahau kitu kimoja kwamba hata mipango hupangwa.